Makusudi yetu mazima ni kufanya dua ya wiqaya. Dua ya wiqaya. Dua hii ni kwa sababu maalum kwa ajili ya kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, mama ambaye ni kiongozi kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amemtaka yeye awe kiongozi wa taifa hili. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kumfanyia dua maalum, lakini pia tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na hatimaye mwakani pia tutakuwa na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo lengo na maalum haswa kabisa ni kufanya dua ya wiqaya. Kwa hiyo dua hii tutaifanya usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Kwa hiyo tunawaomba wale ambao ni watu wapenda amani, wanaopenda maendeleo ya nchi yetu, wanaohitaji utulivu katika nchi yetu ya Tanzania, nchi ambayo tumeirithi kutoka kwa wazazi wetu, viongozi wetu waliotangulia, na hatimaye sasa hivi tukiwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mama shujaa, mama ambaye mwelevu, mama mwenye hisani, mama ambaye ni mwadilifu. Sasa kutokana na uadilifu waliokuwa nao, hatuna budi na sisi kumsapoti kwa kumfanyia dua, kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kupitia dua hii ya wiqaya, yeye pamoja na serikali yake yote kwa ujumla, waziri mkuu, makamu wa rais, mawaziri wote pamoja na wabunge, mpaka tunashuka mpaka ngazi ya chini ya serikali za mitaa ambazo tunategemea kwamba tutaingia katika uchaguzi muda si mrefu sana. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tunajua umuhimu wa amani, umuhimu wa amani na umuhimu wa utulivu, kwa sababu hata ibada zetu zinategemea sana amani, kwa sababu kukiwepo na amani hata dua utaifanya kwa utulivu. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atuondolee mabalaa, na kama kuna mtu yoyote ambaye ana shari aliyoipanga na kufanya hujuma kupitia viongozi wetu hawa ama serikali kwa namna yoyote, iwe kwa uchawi, iwe kwa hujuma ya namna yoyote, basi tunashtaki kwa Mwenyezi Mungu. Yeye ambaye atakusudia kufanya jambo baya la aina yoyote kwa namna yoyote kwa njia yoyote, sisi tunamkabidhi Mwenyezi Mungu, na ndio maana tuna dua ya wiqaya.